Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana kwa nafasi zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana, na watu wengi wameonekana kuchukizwa kweli na ile kauli ambayo kaitoa Haji Manara kwenda kwa hawa madada wa Sudan au kwenda kwa hawa madada ambao ni weusi. Watu wengi wametafasiri kwamba huu ni ubaguzi wa rangi, yani ni ubaguzi wa rangi, wakati yeye ni Mwafrika bado naye pia anaendelea kumcheka mtu ambaye ni wa Kiafrika. Kwa lakini yeye huenda Haji Manara anasema siku zote wanasemaga, nilikuwa naambiwaga sana kauli na mama yangu kwamba ukiwa mwongeaji sana kuna wakati unakuja kufanya mistake wewe mwenyewe bila kujua. Unaona tu ni kawaida kwa sababu ushagazoea kuwa unaongea, unajikuta unaongea mpaka na vitu ambavyo ni vya kipuuzi, yani vitu ambavyo vinakuja vinakwaza watu. Ujuaji sana sometimes unakuja unafanya vitu ambavyo watu wengi wataanza kukushambulia kwenye mitandao. Yeye Haji Manara huenda alikuwa hamaanishi, alikuwa hana nia mbaya kwa sababu ya vitu vyake ambavyo huwa anaandika mara kwa mara, lakini watu wakatafasiri kwamba ni ubaguzi wa rangi, yani kile kitendo ambacho wazungu tunaonaga. Kwa mfano sisi watu wa football, watu ambao tunafuatilia mpira sana, kwa mfano labda mchezaji wa rangi nyeusi akirushiwa ndizi, basi unakuwa ni ubaguzi wa rangi, au akipostiwa na mzungu kwa akaandikwa maneno ya kejeli, basi inakuwa ni ubaguzi wa rangi. Na siku hizi dunia inapambana na vitu kama hivi vya ubaguzi wa rangi. Mtu yoyote, kwa mfano kuna mchezaji mmoja kutokea Brazil alibaguliwa alipokuwa kule akichezea Spain, anaitwa Vinicius Junior. Nadhani mpaka ikabidi Brazil waweze kumsupport, wakaenda kucheza mechi na timu moja kutokea hapa Afrika ili kuweza kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja na wala hiyo rangi yako nyeusi sio kikwazo cha kujisikia vibaya kwamba na sisi watu wa Brazil tunakutenga, tunakupenda sana. Ikabidi wakamsupport kucheza na Waafrika wenzake kuonyesha kwamba bado sisi tuko pamoja, dunia ni moja, binadamu ni wale wale, miguu ni ile ile, macho ni yale yale, lakini ndio hivyo rangi tunatofautiana. Kuna wengine ni wafupi, wengine warefu, wengine weusi, wengine maji ya kunde, hivyo kila mmoja ana rangi yake, lakini wote ni binadamu. Sasa Haji Manara baada ya kuonyesha kwamba amewazihaki wale watu na Mange Kimambi akalalamika, watu pia wamemsupport sana Mange Kimambi. Wengine wanasema kwamba labda tuanze kumshambulia huyu dada na sisi, huyu Haji Manara tumshambulie kwa sababu ameonyesha dharau za waziwazi. Yeye Haji Manara alisema kwamba kumekucha kumekucha baada ya kuposti picha hizo, hatimaye manesi kutoka South Sudan wametua Muhimbili, ndio watakaokuwa wachoma sindano wetu. Mange Kimambi akasema kwamba ila binadamu tunajua kujisahau mno, ukiambiwa aliyewaposti hawa dada ni mlemavu wa ngozi huwezi amini. Sisi wamama tuliozaa watoto dark skin na kuwafundisha wapende rangi zao na katu wasipake mkorogo, ndio tunaelewa kwa kweli. Hawa wanawake ni wazuri, hawa mabinti ni warembo sana. Huyu akaja akasema kwamba yani ni upumbavu hali ya juu sana, ubaguzi wa rangi, yani kikweli unaongea vitu vya kijinga wakati mwenyewe upo hivyo. Ungekuwa ni mzima usingekuwa unatutemea kila siku. Wasema lo, sema Manara kachukulia utani cause huku Insta kila kitu ni Sudan. Hajamaanisha kama ni ubaguzi wa rangi, sidhani. Wasema Mange, mbona kama umelegeza nati kidogo kuhusu swala la bandari? Wasema maandamano ya bandari yalikuwa Jumatatu, ulienda? Wasema kwamba kwa ukiwa mlemavu huruhusiwi kutania. Wasema kwamba ukiwekwa utani wa zeluzelu yeye anacheka, atajisikiaje? Anajisahau sana na inasikitisha sana, huzuni kubwa sana. Haji anafanya mambo kama mtoto mdogo au kama bado yupo kwenye barehe. Ila wanawake wana moyo sana. Unatokaje na mwanaume kama Haji Manara vile ana ngozi? Wasema kwamba mimi kani block kisa kutangazia umma juu alichokifanya na mzee Tozi wa miaka ya nyuma. Ni mke wa mzee Tozi, wengi wanajua. Ukitaka kuamini wake mjadala, weka mjadala wa mzee Tozi utasikia tu Mange Kimambi. Hii issue ya mzee Tozi ni nzito sana. Wasema ubaguzi wa rangi mtandaoni tena kwa Mwafrika mwenzetu, tuwe wazalendo jamani, tujifunze kupenda vya kwetu. Sitaki kuamini kama huyo atakadi. Wasema sasa ungemsema yeye uone anavyokuja kulialia na kutia huruma, hana akili huyu mwanaume. Wasema acha niwaambie dada zangu na kaka zangu USA, picha nyingi za loyo modo kwenye mall kubwa ni picha za Kiafrika, tena wadada weusi kabisa.
Ambieni Manara kakosea jamii nzima ya Kiafrika. He can't abuse peoples kwa ajili ya kala yao. Remember our South Sudan people guys ni superstar. Many of them wanacheza NBA basketball. Na Manara kafute kauli yako huko Instagram kwa ajili ya hii picha, ila wewe huna akili vizuri, utabaki tu na hizo picha zako, lakini kumbuka ni ubaguzi wa rangi uliofanya. Tanzania ni a most colorist nation hapa duniani, halafu wanajisemaga tu in future watashangaa jinsi watavyokosa deals na kuwa shamed kwa posti zao za zamani. Tunaona jinsi wale wabaguzi wa Marekani jinsi wanahukumiwa kwa kuposti zao za miaka 10 ago, yani WTZ wanachukia weusi as if sio taifa la weusi. Wasema Haji Manara hapa ulipuyanga bro, omba razi tu yaishe, utani peleka kwenye Simba na Yanga, achana na maumbile ya kibinadamu, we mwenyewe hapo jatimia. Halafu unakuja kuongelea mambo ya rangi kwa wanawake hawa warembo kutoka Sudani. Umekosea sana baba. Wasikwamba aliyeposti hizi picha ni Haji Manara, yani kakosea Afrika, African color black ni nyeusi, halafu wewe unakuja kuongea mambo ya kijinga. Umekosea sana Haji Manara. Wasema lakini sidhani kama kaposti kwa ubaya, na hisi ni purukushani ya wanawake wa Sudan vs Muhimbili, ndio maana naye pia akaamua kupita upande wa pili, maana wanasifiwa sana warembo wale wazuri, la yeye ameamua kuleta jokes ya watu weusi. Wasema black is beautiful, na wachache sana wamefundishwa kuheshimu na kuthamini walichonacho. Wasema da, mimi ndo pisi zangu hizi, yani nakufa nazo. Kwa dark piece kwa kweli huwa nazielewa mno. Wanawake weusi mimi ndo moyo wangu, nikikutana naye moyo wangu natulia kabisa. Moyo unasema nimepata wa kufanana naye, nimepata mwanamke wa kuendana naye kweli kweli, mzuri wa kuvutia, mali safi. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini panel, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi hayo na kusubscribe, baadaye unatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo kuhakikisha kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye inapoja akibrace. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info na updates za kutosha.